Lakini siku hiyo Jumapili tulipoomba, kufika nyumbani, alipojaribu kwenda kununua kwa duka hakupata. Sasa akarudi. Tangu siku hiyo hajavuta na leo nimekuja na yeye.
Na leo ako hapa. Oh, mama ndio huyo. Si Mungu akupee hiyo roho. Ubadilishe kweli. Si Mungu akupee roho ubadilishe wazazi wako. Mungu akupee roho ya kuitisha vitu na zinakuja kwako. Kama wao wanaitisha na zinakuja kwao, hata wewe unasema unaweza itisha na zikuje kwa lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi vitu zote unaona ni kuitishwa, huwa zinaitishwa na watu fulani. Huwa nawaambia, niliongea na mwanangu mwingine akaniambia, "Pastor, nilienda kwa mganga fulani. Nilikuwa nikiona shamba ya mtu, anaenda kwa mganga. Huyo mganga anamwambia hiyo shamba utachukua." Anaenda na hana pesa na amebeba bag na hana pesa, lakini hiyo shamba itakuwa yake. Juzi akaniambia kuna gari nimeona nataka kuitisha. Sijui niitishe na ile njia, lakini nimebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuja ilibidi tumbadilishe. Ilikuwa ngumu, lakini alibadilika na siwezi sema ni nani. Praise the name of the Lord. Wana uwezo wa kuvuruta vitu zinakuja wapi? Kwao. Tuko na uwezo wa kutuma hapa kwa hii madhabahu. Upokee roho ya kuamurisha vitu na zinafanyika vile wewe unataka. Praise the name of the Lord. Asante mama, Mungu akubariki. Tulikuombea, si kawaida. Umevuta hiyo sigara miaka mingapi?
Bwana asifiwe.
Amen. Jina unaitwa nani?
Kikure Neli Maiyo.
Eh? Kigula na maana ni Maiyo.
Kikure Neli Maiyo.
Hiyo ndio jina yake. Ni sawa, asante mama.
Tangu siku hiyo Lilian alipika kutokea kanisa. Hapa nauma mimi.
Hapa amekuuma wewe sana.
Hapa nauma mimi. Nakataa sio kufanya hivi.
Inakataza usipinduke. Hebu njoo hapa uongee wakikuona hawa. Sababu hawa ndio walikuombea. Katikati yenu kuna hizo roho.
Kutokea siku hiyo Lilian alikuja, naambia mimi, mama, nimeombea wewe. Umewachana na sigara. Mimi namwambia tangu saa ile wewe naenda, mimi nilienda tafuta na kakosa.
Ulikuwa unavuta gani?
Nilikosa kwa kitu gani?
Ulikuwa unavuta gani? Inaitwa aje?
Sportman.
Eh?
Sportman.
Hiyo umevuta.
Sasa tangu saa hiyo hapana na mimi. Tena mimi nasikia harufu ya sigara natoka na hawa naambia mimi, unanuka leo sigara. Mimi naambia sigara ametoka. Sasa mimi siwezi kunywa tena. Sasa mimi siwezi kutokea siku hiyo, hiyo sigara kapotea. Hawezi kuvuta tena. Mikono yangu akapenduka, alikuwa amekuwa nyeusi kama hapa.
Mikono ilikuwa kama hapa.
Alikuwa amekuwa nyeusi. Na mimi naona mkono yangu imekuwa mzuri.
Imeanza kubadilika.
Kumbe mimi nimefanya kitu mbaya mpaka na mkono yangu naharibika. Namwambia Mungu asante. Namwambia Lilian asante. Namwambia Pastor asante. Wacha mimi naambia wewe, naambia mimi. Mimi siwezi kulala bila kuomba. Nimeomba, nimeomba hata jana. Sisi niliomba mpaka saa 7. Mimi nasema nitawacha hii kitu yote na kumwambia pastor kutokea leo nimewacha sigara, mimi nataka kusoma hata kama mimi hapana jua kusoma. Mimi naomba Mungu afundishe sababu nisome Bible.
Oh, Bible. Unataka kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa hii sigara umevuta miaka mingapi? Ulianza lini?
Nilivuta, mzee yangu nilifundisha mimi. Namwambia mimi enda nunua. Mimi naenda.
Oh, uvute moja ya akunywe moja.
Sasa mimi nilivuta kama huyo Lilian kidogo.
Oh, Lilian akiwa msichana mdogo.
Ilikuwa mtoto kidogo ya kukaa chini. Kutokea asubuhi hiyo mimi bado navuta.
Kutokea hiyo kitu, hiyo siku.
Na mimi sikuvuta saa ile mimi iko nyumbani kwetu. Ilikuwa mimi hapana vuta. Mimi nilienda kwangu na kuendelea na hiyo sigara.
Na ulikuwa unavuta sasa, vile ulianza moja ukaanza kuvuta mpaka ngapi kwa siku?
Mpaka hata mzee yangu aliaka, mimi naenda kununua hata ya 100.
Na unavuta yote.
Mimi navuta kama nakwisha, naenda tena kuleta ingine. Na hiyo sigara peke yake.
Hiyo sigara peke yake.
Peke yake, hakuna kitu kingine.
Amen. Lakini si leo Mungu amemkomboa. Na amesema ajui kusoma, anataka ajue kusoma nini? Atajua. Tutamwinulia mkono juu na tumwambie ajue kusoma Biblia. Hata shindwa. Mwambie pokea nguvu na uwezo. Mwambie Mungu wa hii madhabahu aliyekukomboa na akomboe nyumba yetu. Sema kwa jina la Yesu, huwa muujiza utendeke kwangu na kwa nyumba yangu katika jina la Yesu.